Leo tunataka tumwambie Ruto 2027 hatuelezani mambo ya sera. Hata sisi vile wewe ulikuja ukisema hustler, sisi tunakuja tukiimba tu one term. One term. One term. Wacha kutuambia tueleze one term inamaanisha nini. Hata mtoto mdogo anajua one term inamaanisha nini, si ndio? Inamaanisha maliza uende.
People who sit in some corner of the country and talk of one term, I want to tell you and I want to assure you here, you will be shocked.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yameanza kuchemka ndani ya broad based government. Raila Amolo Odinga ni kama sasa anataka kujiondoa kwa hii broad based government na kuanza kujiandaa kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna ako na ujumbe kwa William Samoei Ruto. Na huu ujumbe ni gani, watazamaji wangu? Kabla sijaendelea kuwaelezea zaidi, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, kuna mgawanyiko mkubwa ambao unashuhudiwa sasa hivi ndani ya ODM kuhusiana na hii broad based government. Kuna mgawanyiko ambao unashuhudiwa kwa wanachama wa ODM, wale ambao wanamsupport William Samoei Ruto na wale ambao wanapinga broad based government. Katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna kwa kipindi kirefu amekuwa akijitenga na hii broad based government. Hajakuwa akitambua uwepo wa broad based government na vile ambavyo ODM iliingia kwenye mkataba na serikali ya UDA. Sasa enough is enough. Katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna leo ametuma ujumbe kwa William Samoei Ruto kuhusiana na uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Wakati viongozi wengine ndani ya ODM wanaendelea kusupport broad based government na kumsupport William Samoei Ruto, naye katibu mkuu Edwin Sifuna ako na msimamo tofauti. Yeye mpango wake ni kumfanya William Samoei Ruto akuwe one term president pale mwaka wa 2027. Yeye ni mmoja wa viongozi kutoka ndani ya ODM ambao hawako tayari kumpigia William Samoei Ruto kura kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Kama tu vile ambavyo ilifanyika pale 2022, ODM haikumsupport William Samoei Ruto. Na sasa kipindi hiki itakuwa ni vigumu kwa Raila Amolo Odinga kukubali kusimama na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Wanachama wa ODM wanazidi kusema ya kwamba wao wako tayari kwa muhula wa pili chini ya utawala wa William Samoei Ruto, lakini wanajua mambo kwa ground ni tofauti. Wananchi wamenyamaza, lakini wamenyamaza kwa sababu pale mwaka wa 2027 ndio William Samoei Ruto atajionea picha kamili ya maoni ya wananchi kama watamchagua kwa muhula wa pili ama watachagua serikali ingine tofauti. Kama kuna kiongozi ambaye sasa hivi watazamaji wangu anataka ODM ni William Samoei Ruto kuliko vile ambavyo ODM inamtaka huyu William Samoei Ruto, kwa sababu hata kutengenezwa kwa hii broad based government kwa asilimia kubwa ilikuwa ni kusaidia serikali ya Kenya Kwanza, haikuwa ni kusaidia serikali, haikuwa ni kusaidia chama cha ODM, kwa sababu ODM wenyewe ilikuwa kwenye upande wa upinzani. Ni hiyo ODM ndio ilikuwa inapinga serikali ya Kenya Kwanza. Lakini sasa baada ya kutengenezwa kwa broad based government, sasa William Samoei Ruto anaona mambo yamekuwa mazuri. Ule upinzani ambao ulikuwa unaongozwa na Raila Amolo Odinga aliweza kumaliza, na sasa anataka kumshikilia Raila Amolo Odinga, hakikisha kwamba hatomwachilia, kwa sababu endapo Raila Amolo Odinga atamwachilia William Samoei Ruto kabla ya mwaka wa 2027, inamaanisha sasa William Samoei Ruto hatokuwa na mahali pengine pa kukimbilia, kwa sababu kiongozi mkubwa sasa hivi kwenye ulingo wa kisiasa ambaye amebaki kwenye upande wa serikali ya Kenya Kwanza tunaweza kusema ni huyu Raila Amolo Odinga. Viongozi wale wengine kwenye upande wa upinzani, Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, ukiangalia hata mawaziri ambao wamekuwa kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kina Justin Muturi, Mithika Linturi, au wote sasa hivi wamejiunga na kina Fred Matiang'i ili kujiandaa vile ambavyo watakuja kumng'atua William Samoei Ruto kwenye mamlaka pale mwaka wa 2027. Na sasa unaona kuna nguvu mpya kutoka kwenye upande wa ODM. Kuna hiki chama ambacho kinaitwa Kenya Moja ambacho kinaongozwa na Katibu mkuu wa ODM ambaye ni Edwin Sifuna, kuna Babu Owino, kuna Gathoni Wamuchomba. Hiki chama chipukizi, watazamaji wangu, sasa ndio kinampatia William Samoei Ruto kipindi kigumu, kwa sababu ni chama ambacho kimeundwa na wabunge ambao wameasi vyama vyao. Ukiangalia Babu Owino ako kwenye upande wa ODM, ukimwangalia Edwin Sifuna ni wa kutoka ODM, Gathoni Wamuchomba ni wa kutoka UDA. Kwa hivyo hiki chama, watazamaji wangu, ndio huenda kikakuja kuungana na vyama vingine pale mwaka wa 2027 kusaidiana na wananchi kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani. Wimbo ni one term, na Edwin Sifuna anaendelea kusisitiza kwamba hakuna siku atakubali kumsupport William Samoei Ruto ama kukubaliana na hii broad based government kwa jambo lolote lile ambalo linafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Nataka nikupatie fursa, mtazamaji wangu, uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna akizungumza siku ya leo kuhusiana na hii serikali ya Kenya Kwanza na vile ambavyo visa vya ufisadi bado vinazidi kushuhudiwa ndani ya SHA na bado hao viongozi ama mawaziri ambao wanahusika hawajaweza kuchukuliwa hatua yoyote. Kabla sijakuwekea ujumbe kutoka kwa Edwin Sifuna, mtazamaji wangu, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Wanalipa hospitali gushi ambazo hata haziko mahali popote. Wao wanapata mabilioni ya pesa. St Mary's imefungwa saa hii kwa sababu ya shilingi milioni 100 ambaye SHA imekataa kulipa. Niliwaambia kama Ruto angekuwa rais wakati mimi nazaliwa, angekuwa amekula St Mary's tayari, mimi ningezaliwa msituni. Ningezaliwa kwa barabara huko, wangekuwa wananiita Naangila ama Waangila. Mtu alizaliwa kwa barabara, si ndio? So tunataka tumwambie vile ambavyo wabunge wa kitaifa wamesema hapa, sisi kwenye Senate hatuna nguvu ya kutimua waziri, lakini tunataka kuwashinikiza nyinyi ambao mko kwa National Assembly. Najua signature ziko tayari. Huyu Duale, wakati mnatoka recess, muhakikishe mswada umeletwa, kwa sababu he must take political responsibility ya wizi ya pesa ya wananchi ambayo inafanyika pale kwenye SHA. Hawa kina mama hapa, vile imesemekana, kabla mtu afikishe shilingi 1000 ama 5,000 hapa kwa soko, inamchukua muda mrefu sana. Alafu watu wamekaa huko tu wamengoja kwa kompyuta. Wewe unaweka 1000 hapa, wao wanaibia huko Nairobi. Ni haki kweli? Ni haki kweli? Kwa hivyo tunataka wale ambao wako katika Wizara ya Afya wakianzwa na Mheshimiwa Duale, muwaondoe, muwaondoe kwa sababu tuliwapa muda wa kujiondoa, wamekataa. Jambo la mwisho, mumesikia hapa vile viongozi wamesema. 2022 mimi nilikuwa bado katibu wa chama, tulikuwa hapo na Raila. Sisi kazi yetu ni kueleza ile mipango mzuri ambayo tunakuja kuwafanyia wananchi wa Kenya. Tuliwaambia tukishinda uchaguzi tutawapiga tao 6 kila mwezi. Mnakumbuka hiyo story? Mnakumbuka hiyo story? Baba akawaambia tukishinda uchaguzi kama wanaazimio, kusoma itakuwa bure kuanzia primary kwenda secondary kwenda university. Mnakumbuka hiyo story? Akatuambia baba akishinda uchaguzi matibabu itakuwa bure. Ile upande ingine Ruto hakuna kitu alikuwa anaeleza, alikuwa anaenda akiimba tu hustler, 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 bottom up. Ukimuuliza na hii kitu inamaanisha nini, hakuambii na hana time na wewe. Leo wanasema Waswahili, mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ni mchungu. Leo tunataka tumwambie Ruto 2027 hatuelezani mambo ya sera. Hata sisi vile wewe ulikuja ukisema hustler, sisi tunakuja tukiimba tu one term. One term. One term. Wacha kutuambia tueleze one term inamaanisha nini. Hata mtoto mdogo anajua one term inamaanisha nini, si ndio? Inamaanisha maliza uende. Maliza uende. So kama unataka tukupatie details mingi, tutakupatia wakati tutakuwa State House.
Naam, watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi ndani ya broad based government. Kuna mpasuko mkubwa ambao huenda ukashuhudiwa ndani ya ODM kwa sababu sio wanachama wote ambao watakubali kumsupport William Samoei Ruto ama kusupport presidential candidate kutoka kwenye upande wa UDA. Na endapo itafanyika hivyo, inamaanisha kwamba nayo ODM kwa upande mwingine itavunjika, kutagawanyika, viongozi ambao watabaki kwa William Samoei Ruto na wengine watengeneze vyama vyao ama wajiunge na vyama vingine kama vile vya kina Rigathi Gachagua, kina Kalonzo Musyoka, kina DAP. Hivyo ndio vyama ambavyo sasa hivi vimebaki kwenye upande wa upinzani, lakini hatujui kama mambo yatatendeka kama vile ambavyo Edwin Sifuna anasema ya kwamba Watamfanya William Samoei Ruto akuwe one term. William Samoei Ruto najua sasa hivi wapinzani wake wakubwa ni wananchi, hata sio hawa viongozi wa kisiasa. Wananchi wenyewe ndio watakuwa wanaamua kama watamchagua kwa muhula wa pili ama watamfanya akuwe one term president. Nitakomea hapo kwa sasa watazamaji wangu, lakini msiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Na kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hii broad based government na vile ambavyo bado William Samoei Ruto ako na matumaini ya kwamba ODM itasimama na yeye kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Je, kwa maoni yako ya mtazamaji, unaona itakuwa ni rahisi Raila Amolo Odinga kusupport presidential candidate kutoka kwenye upande wa UDA? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndiposa ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.